Asmani, mkazi wa Manzese hapo. Jana tulikuwa tumekuja katika biashara, tumeamka asubuhi, watu wanajua tunaenda makazini kwenda kutafuta riziki. Kweli watu kufika Kariakoo wakawa wanaendelea na harakati zao, ila sisi tulikuwa jengo la pembeni juu, watu tunakunywa kunywa chai. Mara ghafla tu tunaona jengo linadondoka linakuja chini, ndio watu kupiga kelele, wengine kukimbia, wengine ndio kubakia mule mule. Ndio sisi sasa tukawa tumetoka pale tangia asubuhi, tulikuwepo pale, tukawa tumetoka pale ndio kuanza kuwaokoa wale watu. Kwa mimi hapa niliwaokoa watu wanne kwa mimi, na wengine waliokolewa, baadhi ya wengine ndio hivyo Mungu akachukua. Kwa hiyo ndio tulikuwa mpaka saa 7 usiku. Mimi nimeondoka hapo saa 7 nikaenda nyumbani kulala, ila waliniambia asubuhi kama unaweza kurudi rudi, ili tuweze kuwasaidia wale wengine waliokuwa chini, kwa sababu kuna wengine wapo chini hawana pumzi, kuna wengine yani walikuwa wanapiga simu video call, sasa hivi yani namba zao hazipatikani na hazijulikani yani kwamba wana wazima au wako vipi.
Changamoto kubwa kule chini ni nini hasa ambacho?
Yani changamoto yale majengo yako hivi yani hivi hivi, yani hili hapa refu, hili la huku lililondoka ni fupi. Kwa hiyo hili la huku hili limelala hivi, kwa hiyo yani kama limekuja hivi yani wamelaliana. Kwa hiyo sasa pale chini vile mafremu yale maukuta yake yale, kwa hiyo yakawa yote kifusi amerudi chini hivi.
Kwa kifupi jamani, nahitajika akapumzike huyo.
Ndio maana unaona askari wanakuwa wanashindwa kuingia kule, kwa sababu yani unaweza kuingia alafu ukagusa sehemu unaweza kuporomoka. Ndio maana askari wanashindwa kuingia mule ndani ili kuwasaidia wale waliokuwa kule.
Kuna kazi anatakiwa akapumzike.
Kufikia chini walikuwa mule ndani, baadhi ndio walikimbia, waliacha viatu nini, ila wengine ndio hivyo hapo mule mule mpaka muda huu tunavyoongea. Ndio askari wanafanya juhudi za kuendelea kuwaokoa.
Kuna ndugu labda jamaa na marafiki ambao wapo huko chini, labda umefanikiwa hata kuzungumza nao, kuwasiliana nao, labda tofauti nao waliofariki kuweza kuendelea kuokoa.
Mimi na rafiki yangu mmoja yupo mule na mwingine ndio huyo aliofariki, dada huyo. Basi nilikuwa nao wawili.
Kuna ambaye unaweza kuwasiliana naye huko chini hata kwa simu?
Kwa mimi hapa huyo aliokuwa chini tukijalia, yani tulipiga simu haipatikani ingia jana kwa sababu ya pumzi, na hatujajua yupo mzima au labda amefariki.